Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia. Maana hapa tuambiane.
Tunafahamu kwamba Mwijaku DC aliweza kutupa maneno mazito sana baada ya kusikia tu Diamond Platnumz anataka kufunga ndoa. Sasa ameposti kwanza clip hiyo ambayo umeitizama hapo, clip ambayo inasema utakufa vibaya wewe. Nimependa sana, lakini Mwijaku hajaacha kumsakama Diamond Platnumz kwa kutumia jina la Mwambino. Moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akivizungumza semaji la Insta, Mwijaku mwenyewe ambaye anajifahamisha kama DC amekuwa akimzungumzia sana Diamond Platnumz, na mara nyingi anasema kwamba yeye anamrekebisha, anarekebisha kile ambacho anakosea. Sasa Mwijaku mapema kabisa alisema kwamba hakuna ndoa na akawadanganya Watanzania. Hayo ndio maneno ya mara ya kwanza ya Mwijaku, na akasema asifanye hivyo. Alitoa taarifa mapema sana na mimi nikakusogezea hiyo story. Nafikiri wengi wameweza kuitizama kupitia Bongo Touch na wakatoa comment zao baada ya Mwijaku kuzungumza hayo maneno. Hasa baada tu ya Diamond Platnumz kufanya jambo lake ambalo alikuwa analifanya, akaandika hivi akasema, ndoa sio kwapa useme kila mtu anaoa, msinitage kwenye matukio ya wazinzi, si ndio? Amezungumza hayo Mwijaku, na of course tunafahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa sasa kwamba Diamond Platnumz, wengi walikuwa wanategemea kwamba Diamond Platnumz ataoa, atafunga ndoa na mwanamke mwingine, na kwa sababu tulikuwa tunafahamu skendo ilikuwa ni ya Diamond Platnumz kufunga ndoa na Zuchu, na ni skendo ambayo ilikuwa kubwa sana, umenielewa bana. Sasa Mwijaku hakuishia hapo, amemwandama kweli kweli Diamond Platnumz kutokana na jinsi ambavyo pia Diamond Platnumz mwenyewe amekuwa akifanya matukio yake, na tumeona kuna moja kati ya comment ambayo amecomment Haji Manara ameweza kuandika maneno ambayo ni mazito sana kwa Mwijaku kwamba kama anaona Diamond Platnumz labda akimuoa Zuchu atafaidika na vitu kama hivyo, basi amuoe na yeye. Hiyo comment ni moja kati ya comment ambayo imeweza kusambaa kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii, and of course watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na kauli ambazo amekuwa akizitumia Mwijaku kwa kumzungumzia Diamond Platnumz. Lakini pia nimemuona mmoja kati ya wasanii wa zamani sana ambaye bado anafanya vizuri, AT, ameweza kumsakama pia Mwijaku na kumwambia kwamba watu wamewekeza, wameitengeneza brand kwa muda mrefu sana, wewe unakuja tu unasema una diploma, sijui una degree, sijui una elimu, alafu then unaanza kuwatukana watu wakati watu wametumia pesa na gharama kubwa sana kuweza kutengeneza brand zao, umenielewa bana? Lakini wengi wamekuwa wakifurahia kile ambacho anakisema Mwijaku. Sometimes kuna baadhi ya watu ambao wametoa maoni yao na kusema kwamba Mwijaku anafanya vizuri, anachozungumza ni cha ukweli na ni mambo ambayo anawashauri pia wasanii, ni vitu ambavyo anapaswa kuendelea kuvisema kwa sababu kiukweli vitu ambavyo vimekuwa vikitrend pia kwenye mitandao ya kijamii amekuwa akivizungumzia. So Mwijaku ameweza kumwandama Diamond Platnumz kwa kutumia jina la Mwambino kwa kasi kubwa sana. Amezidi kuzungumza mengi kama nilivyokuambia. Ameweza kusema kwamba ndoa sio kwapa kwa mara ya kwanza, akasema sio kila mtu tu analo, umenielewa? So kwamba anasema kabisa, anaonyesha wazi kwamba Diamond Platnumz hawezi kuoa kwa maana hiyo na kwa tafsiri hiyo ambayo ameweza kuisema Mwijaku. Sijui wewe unamchukuliaje Mwijaku kwa maneno ambayo amekuwa akiyazungumza, ndoa sio kwapa, amezungumza hivyo. Lakini pia amesema Mwambino hawezi kuoa, lakini pia baadaye akasema Laura amekataa, mahari ya Laura imekataliwa, yani Diamond Platnumz baada ya kutoa mahari imekataliwa. Lakini leo pia Diamond Platnumz mwenyewe hajafanya hilo tendo ambalo wengi walikuwa wanategemea kuliona kwamba Diamond Platnumz atamtambulisha huyo mwanamke, lakini limekuwa ni tangazo tu la kibiashara ambalo wengi wamekuwa disappointed baada ya Diamond Platnumz kuweza kutambulisha tangazo lake jipya kufanya kazi na watu wengine. Kwa hiyo wengi wameweza kutoa lawama, lakini pia Mwijaku na yeye ameweza kuwaambia watu wasimtagi kwenye vitu kama hivyo. Niambie kwenye sehemu ya comment baada ya Mwijaku kumuita kusema kwamba Diamond Platnumz bwana ndoa sio kwapa, sio kwamba kila mtu analo, si ndio? Na kusema Diamond Platnumz hawezi kuoa. Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as a Bongo Touch. My name is Jay.
Ndio. Jambo ni zito ile. Haina haja kusimama pale hapa hapa. Mimi si ndo nakusimamia kwa nyuma. Wanasema kama shoes imepata mjambaji. Na wanasema mbuzi kafia kwa muuza supu. Na kuamkia, yani usiku wa leo kuamkia kesho, kuna watu watapigwa na kitu kizito chenye ncha kali. Na kwa sababu niko hapa hamna kitakachoharibika.
Binafsi sina haja kujitambulisha, shughuli zangu zinajulikana. Nimekuelewa. Tulia kwanza, usiwe na wasiwasi. Niko hapa. Kama alivyomtambulisha hapa bwana harusi kwamba kuniita mimi kama best man. Kama mtaona mimi sifai, basi nyinyi mnafaa. Maana mtu akishaamua bwana mimi nimeamua kuwa na mtu fulani ndio ananifaa katika jambo langu, basi hamna kitakachoharibika. Na mimi na bwana harusi kiufupi ni watu wazito, mnatujua. Na kila mtu kwenye sekta yake anajulikana uzito wake. Na tuko hapa kwa ajili ya ili lililotuleta hapa. Na mimi kama best man niseme kwamba huyu bwana alipozama na mimi kuna sehemu pia nimezama, lakini sio mbali sana, ni humo humo. Lazima uzame sehemu ambayo ina speed ya 4G.
Super kabisa,
Super.
Super 4G.
super 4G.
Alafu inapatikana kila sehemu. Ogopa hiyo. Ogopa. Hiyo hatari baba. Fela, hatari hiyo mjomba. Hiyo unatulia hapa pembeni unagusa tu futari, viazi, sausage, yani hatari tu. Lakini pia kumbuka haina kusuasua. Ndio maana nasema kama kitu hakina kusuasua manake kuna sehemu zinasuasua. Ubabaishaji mwingi. Unapigwa kidogo usiku unaibiwa visenti vyako hapo asubuhi unasema hey, mbona hamna kitu? Kuna watu wezi mjomba, lakini hapa unaambia kuna kusuasua, speed ile ile ya 4G, hatari tu. Kiufupi na mimi nimehamia Airtel.
Makofi kwa Mshenga best man huyu bwana, mtu mzito.
Ndio.
Hapo nilikuwa sijamuona. Kumbe Zembwela. Mzee mwenzangu sio bwana, hebu nikuhagi kwanza.
Na bwana. Habari.
Na kushawishi uhamie.
Tumehamia.
Kwa sababu mimi si unajua nilipokuwa niko huku rasmi.
Ndio.
Ijulikane hivyo. Kwa hiyo maana yake na maana leo nitasimikwa rasmi nikiwa na bwana harusi.
Sawa. Leo. Sawa.
Ila bwana harusi kama ni sound kweli ataoa leo.
Iko hivi. Huyu bwana kwa namna ambavyo wiki nzima hii ametusumbua. Kaoa. Kaoa Joti, mashaka ondoa, na mimi sio nikaribishe. Mimi niwakaribishe ninyi.
Maana yake wewe ni mwepesi sana kukaa mbali na nguo.
Sana. Nakuelewa. Nakuelewa na mimi na kama miezi miwili tumekutana pamoja.
Ndio.
Sikuwa najua kama una afya nzuri kiasi hiki.
Lakini nataka Hapa pazito.
Huku ulipohamia. Ndio maana nakwambia.